Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Kawe Kilimahewa mkoani Dar es Salaam wameomba kujengewa miundombinu ya barabara za mitaa katika eneo lao kufuatia changamoto ya ubovu wa barabara inayowakumba mtaani kwao. Wakiongea na Kurasa, wakazi wa eneo hilo wamesema wanaiomba serikali na ni kwa miaka mingi, lakini hakuna mabadiliko yoyote yaliyofanyika tangu kipindi hicho hadi sasa.
Kama unavyoona maji hayo ya mvua, mifereji hatuna. Pili, hata mitaro hatuna. Hivi unavyoona hivi ni barabarani hapa, lakini ukizunguka majumba yetu utadhania mto au bwawa, haswa nyuma ya nyumba hii.
Maji haya yote unaona wafanya biashara nini, maji, yani huu ndio umekuwa mto. Barabara, viongozi wapo wanabadilishwa kila mwaka, baada ya miaka 5 wanakuja viongozi wapya, lakini kila kiongozi anayekuja anakuja na maneno yake ya kushika madaraka. Akishashika madaraka hatukumbukwi. Yani kero kubwa ni hii.
Wananchi wangu, juzi ilinyesha mvua, yani maji nilizunguka mtaa mzima ulijaa maji, kila sehemu maji yamejaa. Kuanzia mitaa ya Gubaguba huko kote huko maji yamejaa mpaka mitaa ya kwangu. Lakini nilijitahidi kushirikiana na wananchi wangu, tumejitahidi kuondoa yale mazingira kwa muda huo, lakini bado mazingira ya eneo langu ni mabovu.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi mkoani Dar es Salaam wameelezea kwamba mmomonyoko wa maadili unaojitokeza katika jamii ni zao la malezi mabaya na kutowajibika kwa wazazi katika kuwalea vijana wao, hali inayosababisha ukosefu wa kutojitambua na maamuzi yasiyofaa. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya vijana wameeleza kwamba ili kusudi jambo hilo liweze kupata suluhu, ni muhimu kuhakikisha jamii inarejea katika ushirikiano wa malezi, ikiwa ni pamoja na kuonya, kukataza, kuadhibu pindi panapojitokeza vitendo visivyofaa.
Naomba serikali isichoke kuendelea kutoa elimu kwa vijana, madhara ya kuwa na maadili ambayo sio sahihi, iendelee kutoa elimu. Na tafsiri ya elimu maana yake ijue madhara ya kwamba huyu mtu akifanya hivi matokeo yake ni haya.
Naweza nikasema ni ukosefu wa ajira ya kwa mtu anakuwa hana ajira, so hana sehemu ya kupata kipato. Kwa anafanyaje? Anakuwa anajikuta anatakiwa kufanya vitu vya kikatili ili kujipatia kipato.
Kijana au mtoto anaweza akawa mwema au mbaya, ni kulingana na malezi ambayo anayapata kwenye ngazi ya familia. Currently tumekuwa na walezi au wazazi ambao muda mwingi wako busy kwenye utafutaji, jambo zuri, lakini kuna namna malezi ya watoto yanaachwa nyuma kwa namna moja au nyingine. Wadada wa kazi wana play part kubwa kwenye malezi ya watoto, kitu ambacho si kizuri.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva bodaboda na bajaji wa Kimara kwa Msuguri mkoani Dar es Salaam wamelalamikia foleni inayotengenezwa wakati wa usiku na magari ambayo huwa yanaegeshwa katika njia za mtaa ambayo hutumiwa na wakazi wengi. Wakiongea na Kurasa, madereva hao wanasema wenye magari wengi huwa wanaegesha magari yao barabarani ili kupata mahitaji mbalimbali na kuzalisha foleni.
Hapa changamoto kubwa, paki ipo, kuna eneo la TANESCO limetolewa, lakini changamoto ni hao wanaojifanya kuja kuchukua bidhaa dukani, wanapaki hapa barabarani, wanasababisha changamoto ya foleni. Foleni hapa inakuwa kubwa kiasi kwamba sisi pia kuna muda inabidi tuwajibike, kwa sababu ni eneo letu la kazi, inabidi tuwajibike kuwa kama trafiki.
Kutoa nani ya kupaki wametoa, ila haipo hapa. Parking ipo kwa nyuma juu hapo eneo la TANESCO, lakini sasa hivi wakiwa labda wanaweza kuwa wanakuja kwa wakati wa haraka. Kwa hiyo wakiwa wanakuja hapo wanaweza kuacha magari hapo, wanaenda madukani wanachukua mahitaji. Kuna wengine labda wanakuja wanaacha magari hapo, baadaye kwenda dukani chapo, anatoka hapo labda anaweza kwenda kuchukua mahitaji kwa sehemu ya umbali kidogo.
Hatua bado hatujachukua, isipokuwa kuna viongozi baadhi wanakujaga wakikuta kama hivi mchana wamepaki hivi, labda mtu hajawasha double hazard, unakuta wanapigwa cheni, labda wanaandikiwa, wanaenda kulipishwa sijui fine.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikie mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Samson Charles, nikikutakia wakati mwema. Endelea kuenjoy vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa TV.
Kurasa.